Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 20 wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club ambao wanaongoza kumiliki wachumba wazuri ama wanawake warembo, ambapo orodha hii tunakwenda kuitazama ni kutokana na wachezaji hawa baadhi yao kuweza kushare maisha yao binafsi, yani maisha yao private wameweza kuyaweka katika mitandao ya kijamii, ambapo tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wakiweza kuwaweka wake zao hadharani. Kwa hiyo wameweza kupata like nyingi na komenti nyingi kutokana na jinsi ambavyo wameweza kuwashare wapenzi wao. Baadhi ya wachezaji maisha yao wameweza kuyaweka binafsi, lakini kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuyaweka maisha yao binafsi hadharani, ni kutokana na jinsi ambavyo wanaweka ushawishi kwa baadhi ya watu ambao wanawafuatilia, kwa sababu mchezaji ni kioo cha jamii. Mchezaji watu wengi wanajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tunaona mara baada ya kushare maisha yao binafsi inawa inspire vijana wengine kuweza kupata mafunzo fulani kutoka kwa wachezaji hao. Sasa tutakwenda kuitazama orodha kamili ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club ambao wanaongoza kwa kumiliki wanawake warembo ama wanawake wazuri. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, bonyeza like katika video hii. Kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, bonyeza like katika video hii. Alafu shuka chini tuambie kwa upande wako katika kikosi chako cha Simba ama cha Yanga ni wachezaji wapi ambao unawapenda. Tuambie hapo eneo la komenti wachezaji watatu unaowapenda. Siku ya leo tunataka tufahamu kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club ni mashabiki gani ambao wanajua kukomenti. Tunaamini kama ni mshabiki unayependa klabu yako, basi moja kwa moja utakwenda kukomenti katika video hii wachezaji watatu unaowapenda ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ama Yanga Sports Club. Tukaenda kuanzia mchezaji anayekamata nafasi ya 20 kwa kumiliki mwanamke mrembo ama mwanamke mzuri ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ni Mtanzania anayecheza katika eneo la kiungo mkabaji akiwa anatokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji huyu tunaona mara kwa mara amekuwa akihusika katika kuchafua katika eneo la kiungo la Yanga Sports Club. Mchezaji huyu anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video hii, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwezesha kufunga ndoa na kufanikiwa kupata watoto. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Zawadi Mauya anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya Zawadi Mauya kukamata nafasi ya 20. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 19 kwa kumiliki mwanamke mrembo, mwanamke mzuri kunako kikosi cha Simba Sports Club na Yanga Sports Club ni Mohamed Hussein Tshabalala. Huu ni team captain msaidizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ni Mtanzania. Mchezaji huyu Mohamed Hussein anamiliki mwanamke mzuri, na mwanamke huyu ukitaka kumpata basi kupitia mitandao ya kijamii anafahamika kama New Brazilian huko Instagram. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine sambamba na Mohamed Hussein Tshabalala wamefanikiwa kufunga ndoa na Mwenyezi Mungu amewajalia kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Malaika. Na Mohamed Hussein Tshabalala anamiliki mwanamke mrembo na anamfanya Mohamed Hussein sambamba na mpenzi wake ama mke wake kukamata nafasi ya 19 katika orodha ya wachezaji 20 wa Simba na Yanga wenye wanawake wazuri. Lakini nafasi ya 18 inakamatwa na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Zambia. Hapa tukienda kumuongelea Moses Phiri. Moses Phiri wenyewe Simba amempa jina la jenerali. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo mchezaji huyu anacheza anapokuwa uwanjani. Basi Moses Phiri tunaona kwa upande mwingine ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia ambaye amejizolea umaarufu mkubwa wa kufunga akiwa na kikosi wekundu wa Msimbazi. Lakini nyuma yake amemuoa mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Moses Phiri ameweza kumwoa mwanamke huyu wa Kizambia na Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya kupata watoto wawili. Kwa hiyo tunaona Moses Phiri anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya Moses Phiri kukamata nafasi ya 18.
Lakini nafasi ya 17 inakamatwa na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Ghana. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji Hafizi Konikoni. Mchezaji huyu tayari ameshaanza kuzifumania nyavu kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Ni mshambuliaji haswa Hafiz Konikoni. Nyuma yake amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, akiwa ni raia wa Ghana. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anapokuwa nje ya uwanja basi anapata tulizo kutoka kwa mke wake huyu ambaye kwa upande mwingine ni mrembo, na anamfanya Hafiz Konikoni kukamata nafasi ya 17 kwa kumiliki mwanamke mrembo kunako kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Lakini nafasi ya 16 inakamatwa na waziri wa maji, hapa tukienda kumwongelea Joyce Lomalisa Mutambala kutokea katika kikosi cha Yanga akiwa ni raia wa DR Congo. Mchezaji huyu Joyce Lomalisa Mutambala anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya Joyce Lomalisa Mutambala kukamata nafasi ya 16 katika orodha ya wachezaji ambao wanamiliki wanawake warembo ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Lakini nafasi ya 15 inakamatwa na beki wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifa Stars. Hapa tukienda kumwongelea Kennedy Juma, miongoni mwa wachezaji ambao wakipewa nafasi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama timu ya taifa ya Tanzania, basi anaonyesha. Kennedy Juma anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki wawili hawa kuweza kufanikiwa kufunga ndoa na kuweza kupata baraka ya mtoto. Kennedy Juma anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na anamfanya Kennedy Juma kukamata nafasi ya 15. Lakini nafasi ya 14 inakwenda kwa Godfather from Bujumbura, Burundi. Hapa tukienda kumwongelea Saido Ntibazonkiza, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa katika ligi kuu Tanzania bara, akitumikia klabu ya Yanga, Geita Gold sambamba na Simba Sports Club, ikamfanya kuwa top scorer ama mfungaji bora katika msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini nyuma yake Saido Ntibazonkiza anamiliki mwanamke wa Kiburundi kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu amewajalia wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kike. Godfather from Bujumbura, Saido Ntibazonkiza anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya kukamata nafasi ya 14. Lakini nafasi ya 13 inakwenda kwa kiungo punda, kiungo ambaye anakaba kweli kweli mpaka kivuli kutokea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea Mzamiru Yasin Selemba. Mzamiru Yasin Selemba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea katika nchi ya Tanzania ambaye amebarikiwa kipaji cha kucheza katika eneo la katikati. Mchezaji huyu tunaona nyuma yake anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki kiungo huyu kuweza kufanikiwa kufunga ndoa na mke wake. Na kwa upande mwingine Mzamiru Yasin Selemba kama inavyoonekana katika video yetu anamiliki mwanamke huyu mrembo na anakamata nafasi ya 13 kwa kummiliki mwanamke mrembo. Lakini nafasi ya 12 inakamatwa na kiungo wa klabu ya soka ya Simba, raia wa DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji ambaye kwa sasa ameonyesha impact kubwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ni mchezaji ambaye ana faida kubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji huyu raia wa DR Congo, nyuma yake amemuoa mwanamke mrembo kweli kweli Fabrice Luamba Ngoma, na mwanamke huyu inamfanya Fabrice Luamba Ngoma kukamata nafasi ya 12 kwa kumiliki mwanamke mrembo, na Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia mchezaji huyu, ameweza kufanikiwa kupata watoto watatu akiwa na mke wake huyu. Lakini nafasi ya 12 inakamatwa na mchezaji wenyewe amempa jina la Somba Somba, Will Essomba Onana, fundi wa kabumbu kutokea nchini Kameruni, akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Will Essomba Onana, mchezaji wa kimataifa huyu ambaye bala lake ni zito anapokuwa uwanjani, basi amefanikiwa kumuoa mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu hii. Lakini kuhusiana na Will Essomba Onana kuwa na kiwango bora, basi kinatokana na chagizo la mke wake huyu ambaye kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kufunga ndoa. Ukiachana Willy Essomba Onana kukamata nafasi ya 11, nafasi ya 10 inakamatwa na Baba Esther Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe anamiliki Mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Na mwanamke huyu kwa upande mwingine mara kadhaa Kapombe amekuwa akimzungumzia magoli ambayo anayafunga, basi ana dedicate ama anayatuma kwa mke wake. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo anampenda mke wake huyu ambaye anamuita Mama Esther. Mama Esther ameweza kufanikiwa kumzalia Shomari Kapombe mtoto mmoja wa kike anayefahamika kwa jina la Esther. Huyo ndiye Shomari Kapombe, fullback ya mpira kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini anayekamata nafasi ya 9 kunako kikosi cha Simba na Yanga Sports Club kwa kumiliki mwanamke mrembo, basi usi mwingine ni Israel Patrick Mwenda. Hakika Israel Patrick Mwenda tunampa maua yake, anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Na Israel Mwenda sambamba na mke wake huyu wamefanikiwa kufunga ndoa na Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kupata mtoto mmoja. Israel Mwenda anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Inamfanya Israel Mwenda kukamata nafasi ya 9 katika orodha ya wachezaji 20 wa Simba na Yanga wenye wanawake warembo ama wazuri. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 8 kwa kumiliki mwanamke mzuri, mwanamke mrembo ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni raia wa Zambia, mchezaji anayecheza katika eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Anasifika kwa kasi yake na jinsi ambavyo anafumania nyavu anapokuwa uwanjani. Kennedy Musonda anamiliki mwanamke mrembo na Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kufunga ndoa. Na Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapenda kula sana bata nje ya uwanja, na bata hizi anatanua ama anakula anapokuwa na mke wake huyu ambaye Mwenyezi Mungu amejalia kufunga ndoa na kubahatika kupata mtoto. Lakini Kennedy Musonda pamoja na mke wake wanakamata nafasi ya 8 katika orodha ya wachezaji 20 wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club wenye wanawake wazuri. Lakini ukiachana na Kennedy Musonda kukamata nafasi ya 8, nafasi ya 7 inakamatwa na Skudu, mchezaji mpya wa klabu ya soka Yanga, ambapo Skudu jina lake halisi ni Mailatsle Makudubela Skudu, raia wa Afrika Kusini. Mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine usajili wake uliweza kuwa gumzo na kutikisa nchi ya Tanzania. Makudubela Skudu anamiliki mwanamke mrembo kutokea pale Afrika ya Kusini kama inavyoonekana katika video yetu, na mara kwa mara Makudubela Skudu amekuwa akionekana akifanya matanuzi na mke wake huyu ambaye ni mrembo kweli kweli. Kwa upande wa mchezaji Makudubela Skudu, yeye anakamata nafasi ya 7 ndani ya kikosi cha Simba na Yanga katika orodha ya wachezaji 20 wenye wanawake warembo ama wazuri. Ukiachana na Makudubela Skudu kamata nafasi ya 7, basi nafasi ya 6 inakamatwa na golikipa namba 1 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Hapa tukienda kumuongelea Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanasimama vizuri katika ile milingoti mitatu anapokuwa uwanjani. Aishi Manula, Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki kufunga ndoa na Isha Thabiti, miongoni mwa wanawake ambao kwa upande mwingine Manula anampa kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia historia ya Aishi Manula sambamba na Isha Thabiti, wawili hawa walianza penzi lao tokea wakiwa wanasoma. Kwa hiyo toka kwa upande mwingine, mara baada ya Manula kutoboa kimaisha, basi moja kwa moja hakuweza kumsahau mrembo huyu Isha Thabiti na kuweza kufanikiwa kufunga ndoa, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kupata mtoto mmoja wa kike, ambapo mtoto huyu tumeweza kushuhudia katika kilele cha siku ya Simba Day kilichofanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Basi wanasimba wote waliweza kupata wasaa wa kumwimbia happy birthday ni kutoka mtoto huyu kuzaliwa katika siku ya Simba Day. Hii inadhihirisha kwamba Aishi Manula anaipenda familia yake na mwanamke wake ni mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Mwenyezi Mungu ameibariki familia ya Aishi Manula, na Aishi Manula ana mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Inamfanya Aishi Manula kukamata nafasi ya 6 katika wachezaji 20 wa Simba na Yanga wanaomiliki wanawake wazuri ama wanawake warembo. Lakini mchezaji anayetufungulia top 5 ama top 5 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nickson Kibabage. Nickson Kibabage Clement ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na timu ya Yanga Sports Club ama timu Ya wananchi. Lakini Nickson Kibabage nyuma yake bwana, mchezaji huyu anammiliki mwanamke mrembo kweli kweli, shombe shombe, mtoto mtoto kweli bwana. Unavyoambiwa Nickson Kibabage basi anajituma uwanjani kutokana na kuwa na familia na mrembo huyu mzuri kweli kweli ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia Nickson Kibabage kuweza kupata naye mtoto mmoja. Nickson Kibabage mchumba wake ama mpenzi wake ni mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya Nickson Kibabage kukamata nafasi ya 5 katika orodha ya wachezaji 20 wa Simba na Yanga wenye wanawake wazuri. Lakini mchezaji anayetukamatia nafasi ya 4 kwa kumiliki mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Simba na Yanga ni kiungo mkabaji, kiungo wa boli Mudathiri Yahaya Abbas. Mudathiri Yahaya Abbas kutokea visiwani Zanzibari akiwa ni Mtanzania. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki wawili hawa kufunga ndoa. Nyuma ya Mudathiri Yahaya kuna mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya Mudathiri Yahaya Abbas kukamata nafasi ya 4 katika orodha ya wachezaji 20 wanaomiliki wanawake wazuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Anayetufungulia top 3 ama top 3 ni mchezaji mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C, miongoni mwa wachezaji ambao ni kipenzi cha wapenda soka wote nchini Tanzania. Clatous Chota Chama Triple C miongoni mwa wachezaji ambao ni utulivu wa hali ya juu, basi utulivu wake huu hapa. Basi kwa upande mwingine ameweza kuutoa ndani ya mpira na kuleta nje ya mpira, kwa sababu anamiliki mwanamke mtulivu kweli kweli mwenye jina la Mavis Mukwiza kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo tunashuhudia Chama ni baba wa watoto watatu, ambapo tu katika kipindi ambacho Chama anaitumikia Simba katika msimu wa mwaka 2020 na 2021 aliweza kumpoteza mke wake ambaye alizaa naye watoto watatu, wawili wakiwa ni wa kike, mmoja akiwa ni wa kiume. Basi Chama mara baada ya kumpoteza mke wake huyu, kwa sasa yupo katika penzi zito na Bevis Mukwiza kutokea katika nchi ya Zambia, na mwanamke huyu ni miongoni mwa wanawake ambao Chama anampenda kweli kweli, na mara kadhaa wamekuwa wakionekana wakila bata visiwani Zanzibari kwao huko Zambia, na mara nyingine Zambia wana spend bata akiwa na watoto wake. Kwa hiyo tunaona Chama sambamba na mke wake huyu basi wanapendana kweli kweli, na ni miongoni mwa mwanamke mrembo, na anamfanya Chama kukamata nafasi ya 3 katika orodha ya wachezaji 20 wa Simba na Yanga wenye wanawake warembo. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya pili kwa kumiliki mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, mwanamke mashallah ni mchezaji Faridi Musa Maliki. Faridi Musa Maliki, fullback ya mpira, winga wa mpira, kiungo wa mpira. Basi mchezaji huyu tunaona nje ya maisha yake binafsi anamiliki mwanamke mrembo akiwa ni mchezaji kutokea Young Africa na timu ya taifa ya Tanzania. Faridi Musa amemuoa mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki kupata mtoto, na Faridi Musa Maliki anampenda mke wake huyu kweli kweli. Ukimwangalia ni mwanamke mrembo, mwanamke mtulivu, amejaliwa stara, huruma na ni mpole kweli kweli. Kwa hiyo Faridi Musa Maliki anammiliki mwanamke huyu mrembo na inamfanya Faridi Musa Maliki kukamata nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji 20 wa Simba na Yanga wenye wanawake wazuri. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya kwanza kwa kumiliki mwanamke mrembo, mwanamke mzuri ni David Kameta Duchu. David Kameta Duchu anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, ambapo mwanamke huyu Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki na kuwakutanisha na wanaishi vizuri. David Kameta Duchu kwa mpenzi wake huyu ameweza kumfungulia biashara, na ukiangalia kwa upande mwingine wawili hawa wanapendana kweli kweli. Ukimwangalia mwanamke wa David Kameta Duchu ni mzuri, amejaliwa sura na kwa upande mwingine amejaliwa shepu, na Duchu sambamba na mpenzi wake huyu wanapendana kweli kweli. Mara kwa mara wamekuwa wakipostiana katika mitandao ya kijamii, ambapo David Kameta Duchu amekuwa akishare nasi kupitia Insta story kuhusiana na mpenzi wake huyu, na mpenzi wake huyu mara kwa mara amekuwa akimvaa Duchu hata anapokuwa uwanjani. Ni mshabiki wa Simba huyu mpenzi wa Duchu, na mara kwa mara amekuwa akienda uwanjani, lakini anapokwenda uwanjani anavaa jezi ya David Kameta Duchu mgongoni. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba anampenda mpenzi wake huyu David Kameta Duchu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba sambamba na wachezaji wa Yanga Sports Club 20 Ambao wanamiliki wanawake wazuri, Simba Sports Club ikiingiza nyota wake kadhaa, huku Yanga Sports Club na yenye pia ikiingiza nyota wake kadhaa katika orodha hii ya wachezaji 20 wenye wanawake warembo. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga, mdau wa Simba, unayo nafasi ya kutuambia kwa upande wako katika orodha hii ya wachezaji 20, je, ni mwanamke gani ambaye ameweza kukuvutia ama ni kapo ipi ambayo imeweza kukuvutia? Kama ni mwanamke, tuambie hapo eneo la comment, kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye anamiliki mwanamke mzuri. Although wanawake wote wachezaji wote wa Simba na Yanga wana wanawake wazuri, lakini hawa ndio ambao wameweza kushare maisha yao binafsi katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Wajanja wote wana subscribe channel yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.